Zanzibar ni kisiwa kilichojaliwa vijana wengi wenye vipaji mbalimbali ambavyo hutokana na ubunifu wao, hali ambayo hupelekea kujulikana katika mataifa mengi duniani. Katika kuviendeleza vipaji hivi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeona ipo haja ya kuanzisha vyuo vya mafunzo ya amali kwa lengo la kukuza, kuimarisha, kuvumbua na kubuni vitu mbalimbali kwa vijana ili kuwasaidia kujiajiri na kuendesha maisha yao. Tukiwa katika wiki ya mafunzo ya amali Zanzibar, Zinjibartv imefika maeneo ya Mnara wa Kisonge, Mapinduzi Square, kutaka kujua na kuona vitu mbalimbali vilivyobuniwa na wanafunzi hao. Na hapa tunaona mfumo mzima wa gari ya umeme uliobuniwa na wanafunzi. Mmoja ya wanafunzi hao, Musa Hassan Haji kutoka chuo cha Amali Mkokotoni, anafafanua ubunifu huu.
Mfumo wetu huu ni mfumo wa taa za gari. Kuna mifumo zaidi ya mmoja, yani ina maana kwamba hapa kuna mifumo miwili ambayo mfumo wa taa pamoja na mfumo wa honi. Kwa hiyo mfumo wa taa tutapata kuona taa za indicator hizi ambazo kuashiria utakuwa unaingia upande upi. Kwa mfano hapa tumewasha upande wa kushoto na utakula mtu anawasha upande wa kulia kule, na pia kuna taa hizi za mbele. Hizi taa zina kazi ya kumwezesha dereva kuweza kuona. Atawasha taa ndogo kwa kutembea masafa ya kawaida na atawasha taa kubwa kwa kuongeza mwangaza wa yeye kumsaidia kuona mbali. Endapo kama haoni umbali wa kilomita 100 anaweza akawasha taa kubwa. Na pia kuna taa hizi chini za fogi. Hizi taa zinatumika sana sana kwa kipindi cha hali ya hewa kuwa na ukungu ukungu au kipindi cha mvua mvua, unaweza ukatumia taa za fogi, kwa sababu ukitumia taa hizi kubwa zinakuwa zinaleta, yani zinasumbua kwa madereva wenzako, kwa sababu hizi zinakuwa zinaumiza, lakini hizi zinakuwa si za kuumiza sana. Ina maana kwamba hizi ni nzuri kwa kipindi hicho. Na isitoshe kuna taa hizi za breki hapa juu. Hizi tumeashumu kama hapa ni ukibinya breki utamwasilisha dereva wako wa pembeni au wa mbele yako au nyuma yako aweze kujua kwamba wewe unakanyaga breki sasa. Kwa hiyo yeye atakupa chance ya kukaa pembeni ili akufuate wewe kwanza. Unasimama au kuna tatizo gani mbele. Kwa hiyo yeye atakusikiliza kutokana na taa zako za breki utakazokuwa umezikanyaga hapo. Na pia kuna honi ambayo ni mfumo wa pili ambao tumeunganisha hapa. Hii honi tumeweka kwa lengo maalum. Endapo kama kuna tatizo utalazimika kupiga honi ili mtu ambaye yupo mbele akusikie na apishe.
Huu ni ubunifu mwingine wa jiko la kukaushia samaki ambalo linaweza kutumia umeme wa jua, yaani sola, na umeme wa kawaida. Mkufunzi wa chuo cha Mwanakwerekwe, Abdul Bashir Muslim, anatuelezea ubunifu huu na faida zake katika uchumi wa buluu pamoja na changamoto zilizopo.
Miongoni mwa projekti ambazo tumeziandaa katika juma hili la mamlaka, miongoni mwao ni jiko la kuweza kukausha samaki wa aina tofauti tofauti. Na hii ni projekti miongoni mwa projekti mpya ambazo tumezindua mwaka huu. Naam, ni projekti ambayo ina uwezo wa kukausha samaki kwa kutumia umeme wa aina mbili. Tuna uwezo tukatumia umeme wa jua ambao ni sola, na tunaweza kutumia umeme wa kawaida, umeme wa majumbani. Njia tumetumia ni njia nyingi kwa sababu ile project imeshare na watu tofauti tofauti. Electronics, tulikaa na carpentry, tukakaa na watu ambao wanahusiana na umeme kwa ajili ya mchoro. Tukapata mchoro wa ile wiring itakuwaje mle ndani. Kwa hiyo tukashirikiana na carpentry kwa ajili ya kutengeneza body ile ya nje lile jumba. And then electronics wakahusika kwa ajili ya kuviingiza vitu katika lile jumba mpaka likatimia kamili. Alafu wakaangalia utaratibu wake, linakausha kwa muda wa siku ngapi pengine linachukua, na samaki watakapowekwa mule, je, yale maji ambayo yanatoka yatawekewa, yani yatakingwa kwa kutumia kitu gani? Kwa hiyo yale ni mambo ambayo kiufupi electronics wameyakamilisha, kukamilisha ile project nzima ya kukausha samaki. Na ni kweli kwa sababu tuliliangalia hilo mwanzo kwamba kuna uchumi wa bluu na kuna watu wale wanawaita wabavua ambao wanaanika samaki. Kwa kuangalia upande ule tuliona kwamba kuna wengine ambao wavuvi wako baharini lakini wanahitaji chakula, sawa. Kwa Kwa hiyo tukahisi tukitengeneza hii mashine ina uwezo wa kuwasaidia wao wakiwa kule. Maanake wana uwezo wa kutumia sola wakaingiza samaki na wakakauka wakapata samaki wa kula. Na pia kwa wale ambao wanaanika samaki, inafikia hatua wameanika samaki, mvua inanyesha, wanaharibika na kuota mafunza. Kwa tukaamua tukitengeneza hii mashine ina uwezo mkubwa wa kuweza kuwafanya wao wale samaki wasikae katika hali mbaya, pengine wakaharibika, kuota mafunza, wadudu wakaingia. Kwa hiyo ina uwezo mkubwa wa kuleta manufaa katika uchumi huu wa bluu. Kwa mujibu wa tulivyoifanyia utafiti wetu, inachukua muda wa masaa 8. Ina uwezo wa kukausha samaki wakawa wamekauka kabisa. Wingi wake samaki huwa tunaweka kwa tray. Sisi tunatumia tray moja mpaka sasa hivi. Lakini tupo katika mpango wa kuongeza tray ziwe 2 mpaka 3, lakini tray moja inaweza kuchukua samaki mpaka 8, 7, wanaweza wakakaa mule kwa kupanga vizuri kabisa. Ni kweli ipo, kwa sababu sisi tunatumia rangi ya kawaida ya kupaka. Na miongoni mwa athari zinazopatikana kwenye ile rangi ya kupaka, mara nyingi ile harufu inaweza kusababisha matatizo kwa watu wengine. Sasa sisi tunatumia rangi ya kupaka. Sasa kuna rangi maalum ambayo inatumika kwa ajili ya kupaka katika mabodi ya aina kama hiyo ambayo sisi hatuna, na hiyo ni changamoto kubwa kwa upande wetu sie. Chengine pia katika kusupply lile joto na kulidhibiti, tunatumia mabati ya kawaida ambayo hayana glue pembeni, maana kuna gundi maalum ya kupaka ili lile joto lisihame. Lakini kile kitu sisi kwa upande wetu bado hatujafikia hatua hiyo. Kwa hiyo tunatumia bati la kawaida, tunaziba lile joto huwa linapenya kwa wingi. Kwa hiyo ndio maana nachukua muda mrefu kwa kufikia hatua kukauka. Masaa 8 ni muda mrefu kidogo. Ila sisi tunataraji maanake mpaka masaa 4 wale samaki wawe tayari wameshakauka.
Ubunifu huu unapatikana katika wiki ya mafunzo ya amali Zanzibar ambayo imeanza tarehe 9 mwezi wa 6 hadi tarehe 15 mwezi wa 6 2022, na kauli mbiu ya mwaka huu ni mafunzo ya amali kwa maendeleo ya uchumi wa buluu. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usiache kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.